Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhum. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alayhi wasallama wa ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzipeleka tena ziada za rehma na amani kwa kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, leo nipo katika jambo kubwa kabisa na haswa katika watu wa ardhi hii ya Kenya, hususani katika eneo hili la Mombasa. Hii ni maalum kwako na wewe mkazi wa Mombasa, ni fursa ya kipekee kabisa, ikiwa ni muongezeko wa masiku machache tu ambayo tuko nayo katika ardhi hii ya Mombasa, ili kwa watu ambao wenye mitihani, shida mbalimbali na dhiki mbalimbali, tunasema muda ni muafaka sana kabisa kwako wewe ambaye umekuwa ukizongwa kwa muda mrefu sana na mashakili ya aina kadhaa. Lakini kama ilivyo kawaida na ada, hapa tunayo dawa madhubuti kabisa. Tunayo dawa inaitwa Al-Ibtalu Sihri. Al-Ibtalu Sihri hii ni dawa mujarrab sana kuna kushambulia mashakil yatokanayo na uchawi, mashayatini, hal kadhalika athari zitokanazo na uchawi, pia bila kusahau na athari zinazotokana na masala mazima ya kishaitani. Kama namna ambavyo tulivyoona katika darasa zilizopita kuwa ilibitali sihiri hizi kwa namna zilivyo na masala ya uchawi, basi uchawi hauna makazi, hauna nafasi katika mwili wa mwanadamu ikiwa wewe unaisumbuliwa na masala ya kiuchawi na mashaitani, ikiwa utaitumia al-ibtalu sihiri. Al-ibtalu sihiri hii ndiyo mujarabu juriba kabisa kunako kusambaratisha, kuvunjavunja, kuuaua kunako masala mazima ya kishaitani pamoja na uchawi. Kuna mtu anayo machawi yameweka katika kambi yake katika tumbo la mwanadamu huyu, utasikia kama vile kuna vitu vinacheza na mfano wa mtu mwenye ujauzito, ikiwa mtoto anacheza katika hali za namna hii. Al-ibtalu sihri ndiyo mpango mzima unaweza kusambaratisha hiyo hali ukabaki ukiwa salama kabisa. Lakini isitoshe kwa watu ambao wanayo masala ya uchawi, uchawi umeelekezwa kunako masala mazima ya kifua, utampata huyu mtu ana maradhi ya pumu, pumu zisizomalizika, anapewa dawa, baada ya nyakati inarudi tena. Utampata huyu mwanadamu ana maradhi ya athma, baada ya nyakati anatibiwa yanarudi tena. Hali kadhalika utampata mwanadamu huyu yeye akishtakia kupumua kwake kunakuwa ni kidogo sana. Tunasema al-ibtalu sihri hii ndiyo mujarrab kabisa ambayo kwayo ina uwezo wa kumaliza mashakili haya na kuvunja vunja machawi mazito mazito. Na haswa kuna watu wamefanyiwa masala ya uchawi unaitwa asihru rabti, anwa'u rabti, ambazo kwazo ni sihiri ambazo mwanadamu amefungwa kunako mwili wake, hata ikiwa atatibiwa basi hataweza kupona katika mazingira kama haya. Al-ibtalu sihri ina uwezo mzuri sana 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 wa kushambulia sala zima la masala ya uchawi huu ambao ni uchawi madhubuti kabisa kwa ajili ya kumfunga mwanadamu katika mazingira ya aina kadha. Nakwambia siku ni chache mno ambazo zilizobakia katika ardhi hii ya Mombasa ili uweze kujipatia al-ibtalu sihri. Na ukipata al-ibtalu sihri, bila shaka unakuwa tayari umepata suluhisho la kwenda kuvunja vunja na kuondosha na kusambaratisha kabisa chawi ambazo zilizokita kambi katika mwili wako, na ukawa salama salimini kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Dawa ni sababu, mponyaji ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tumia sababu hii kuwa ni sehemu ambayo itakufanya nawe kurejea katika afya iliyokuwa bora. Tumia sababu hii kurejea katika furaha na amani na mafanikio bora kabisa ya mwili wako, kama namna ambavyo watu wengine walivyo salama na uzima kabisa kutokana na matumizi bora ya dawa hii. Na hii tunasema kwa sababu imekuwa na matokeo mazuri mno. Kila aliyetumia al-ibtalu sihri amekuwa akipiga simu kwa kusema alhamdulillah, shukrani sana dawa hii. Ningejua kama mnazo dawa hizi mapema, basi ningeweza kufika nami nikaweza kupatiwa kabla ya kuhangaika. Nimepoteza maelfu kwa malaki ya pesa, lakini dawa hii ya al-ibtalu sihri imenisaidia tena kwa gharama kidogo. Kwa hivyo wewe ambaye hujaipata al-ibtalu sihri, fursa ni ya kwako. Tumia al-ibtalu sihri ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fika hapa Mombasa Bondeni katika hoteli ya Munawwara ili uweze Kujipatia dawa yako bora kabisa, dawa hii ya Al-Ibtalu Sihri biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kheri zitapatikana. Pia bila kusahau tunazo dawa zingine ambazo kwazo ni mujarabu sana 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 kunako kuondosha na kumaliza kabisa mashakil ya aina kadha. Kama ilivyo kawaida, pia tunayo Al-Ankisi. Al-Ankisi hii ni dawa mujarabu sana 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 kunako kuvunja vunja, kutengua tengua vijicho ambavyo vilivyofanyiwa, hasad ulizofanyiwa, hali kadhalika vimvuli vibaya vilivyokuvaa, hali kadhalika pia kufungua fungua mafundo ambayo yalifungwa usifanikiwe katika maisha yako. Hii Al-Ankisi ndiyo dawa mujarabu kabisa ambayo ina uwezo wa kusambaratisha na hali kadhalika nuru na mafanikio ukayaona biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na tunaamini kheri na amani zitapatikana kwa watu ambao wametumia Al-Ankisi, wamekuwa wakitoa shukrani zilizokuwa bora kabisa, wakisema alhamdulillah, wallahi mimi nilikuwa na miaka nikipata ninachokipata, basi hakuna matumizi yanayoweza kuwa nayatumia katika malengo niliyokuwa nayo, lakini baada ya kutumia Al-Ankisi basi kinachoingia kinaingia kweli na kinakwenda katika utaratibu wa matumizi aliyoyapanga katika hali za aina kadhaa. Kuna watu ambao wamefungwa kunako mlango huu, wamefanyiwa sihirul fasli wal yaks wal fakri. Hii ni sihiri ambayo mwanadamu ikiwa atafanyiwa, basi kitu cha kwanza kabisa hufunga kunako masala mazima ya riziki zake, zinakuwa ni nzito, riziki zinakuwa ni ngumu, na lau kama yataingia sehemu ambayo ilikuwa ikipatikana riziki nyingi, basi riziki zile hufika mahala zikafunga, na yeye ndiyo chanzo cha kufanya hali kuwa ngumu katika mazingira kama haya. Al-Ankisi hii inafanya kazi bora mno za kuweza kufungua mashakili haya, na mambo yanaweza kuwa katika hali iliyokuwa nzuri kabisa, una uwezo kuyaona mafanikio moja kwa moja biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bila kusahau hii Al-Ankisi namna ilivyo, ina uwezo mzuri kabisa wa kusambaratisha chuki, hasadi, hali kadhalika wewe ambaye umekuwa na watu wanaweza kukusaidia lakini sasa hivi wamekutenga, basi Al-Ankis hii ina uwezo mzuri sana wa kutengeneza tena mawasiliano yaliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Chukua hatua uweze kuja kuipata Al-Ankis hapa Bondeni katika hoteli ya Munawara, jirani kabisa na hospitali hii ya Seifi. Ukifika hapa basi bila shaka nawe utajihakikishia kwenda kushuhudia mazuri kwa miaka mingi ulioteseka. Huenda sasa sababu hii ya Al-Ankisi ikawa ni sababu ya kuelekea yale yaliyokuwa mazuri, yale yaliyokuwa yenye mafanikio kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaamini kwa Al-Ankisi hii ikiwa utapata fursa ya kuitumia kwa dozi yake, kwa utaratibu wake, bila shaka tunaamini natija itapatikana. Watu wengi wamesimulia na kurejesha mrejesho wa kuwa alhamdulillah mafanikio yamekuwa yakipatikana, na wewe unaweza ukawa ni wakati wako mwafaka sana wa kuyaendea yale mafanikio na tija kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaamini majambo yanakwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Wewe ambaye umesumbuka kwa muda mrefu sana bila kupata mafanikio ya aina yoyote, nakwambia chukua fursa, chukua hatua, tumia Al-Ankisi hii. Bila shaka mambo yatakwenda katika mustawa na hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bila kusahau tunayo pia dawa inaitwa Al-Ibkhar. Hii Al-Ibkhar ni moja katika dawa ambayo ni mujarabu sana kabisa kuondosha na kusambaratisha mashakili ya ndani ya majumba yetu. Al-Ibkhar ni moja katika dawa mujarabu sana kabisa kunako kusambaratisha mashakili ya majumba yetu. Kuna mtu anakuwa nyumbani kwake hapati utulivu, maana yake wale ambao ni masahiru kwa maana ya wachawi wamefanya nyumba yake kuwa ndio sehemu ya kwenda kufanya majaribio yao na michezo yao yote. Hii Al-Ibkhar namna ilivyo na utendaji wake, basi ukiweza kuitumia katika nyumba yako kwa lengo hilo, kwa nia hiyo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hutampata sahiri yoyote, hutampata sheitani yoyote ambaye anaweza kuishi na kusogelea katika nyumba yako katika hali za aina kadhaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bila kusahau Al-Ibkhari hii ndiyo ambayo husambaratisha na kuondosha Ndoto mbaya mbaya zinazoashiria kuwa kuna uadui, zinazoashiria pia kufadhaisha, zinazoashiria pia kuleta madhara na maradhi katika mwili wako katika mazingira ya aina kadhaa. Al-Ibkhar, basi hii ni mujarabu sana kabisa kunako kuondosha ndoto mbaya mbaya, ndoto za hatari, ndoto ambazo zinazoashiria mashaka ya aina kadha wa kadha. Bila shaka tunaamini mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa ikiwa utapata fursa ya kuitumia Al-Ibkhar. Tunaamini majambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora kwa huruma tukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa bahati nzuri kila ambaye alipata fursa ya kuweza kuitumia Al-Ibkhar, basi bila shaka amesimulia na kuripoti ripoti iliyokuwa bora na nzuri kabisa kunako mafanikio mazuri yatokanayo na Al-Ibkhar. Hivyo wewe ambaye hujaipata kuitumia Al-Ibkhar, wakati ni huu. Tunao yani masiku machache mno yaliyobakia ili uweze kuipata Al-Ibkhar yako hii. Basi fika hapa Bondeni katika hoteli ya Munawara, jirani kabisa na hospitali ya Saifi, nawe utaweza kuipata Al-Ibkhar katika hali iliyokuwa bora, nawe ukashuhudie yale yaliyokuwa makubwa na mazuri kabisa ambayo yatakayokwenda kujiri katika nyumba yako. Bila kusahau hii Al-Ibkhar ina uwezo pia wa kusambaratisha zile athari za kishaitani ambazo zinasababishwa na taathiru al-kharijia, basi hizo huweza kusambaratisha na mambo yatakuwa katika hali iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama namna tulivyozungumza pia, hii ni tanwiru aljasadi. Hii tanwiru aljasadi, yani hii sasa ni muafaka sana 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 kwa watu ambao wenye mashaka ya aina zifuatazo. Moja katika hizo, kwa watu ambao wana mashaka ya kuwa wanaingiza wanachokipata katika shughuli zao za biashara, lakini ikifika jioni kile alichokipata kwa maana yake hakionekani kimekwenda wapi. Basi hii tanwiru jasadi ni mujarabu sana kabisa kunako kukidhibiti kile kilichoingia, kuidhibiti riski yako iliyoingia isiweze kwenda nje ya utaratibu ambao we binafsi uliukusudia katika mazingira ya aina kadha. Lakini pia tanwiru jasad hii ni mujarabu sana kutengeneza mapenzi mazito kabisa kwa watu ambao hawajapata fursa kabisa ya kupata mapenzi baina yake na watu wake wa muhimu, baina yake na mumewe, baina yake na mchumba wake. Basi hii hutengeneza mapenzi yaliyokuwa mazito kabisa na kutengeneza thamani ya hali ya juu na kutengeneza mvuto uliokuwa wa dhati kabisa baina ya mtu na mtu. Hali kadhalika pia hutengeneza mvuto wa biashara, hutengeneza mvuto wa kazi kwa watu ambao wanatamani hawajapata kazi, wanatamani kupata kazi. Basi jitahidi sana uweze kuipata at-tanwirul jasadi. Hii unawirisha mwili, hii ufungua mwili, hii hali kadhalika hutengeneza nuru na hali kadhalika hung'arisha nyota ya kila ambaye aliyofungwa na kudhibitiwa asiende mazuri katika mazingira kama haya. Basi hii huondosha chuki, hii hutengeneza mapenzi, hii hutengeneza mvuto, hali kadhalika hufungua kila panapoashiria kuna mafanikio katika hali za aina kadha. Tumia tanwiru jasadi hii kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mwenyewe ndio ambaye utakayokuwa shahidi wa kutupa mrejesho wa mazuri yanayopatikana kupitia tanwiru jasadi kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ili uweze kuipata tanwiru jasadi hii, fika hapa Bondeni, Bondeni katika hoteli ya Munawara jirani kabisa na hospitali ya Saifi, utaweza kuipata hii tanwiru jasadi yako ambayo kwayo bila shaka utakwenda kupata natija iliyokuwa bora kabisa, na haswa ukizipata katika utaratibu wa dozi yake. Tunaamini natija mazuri, kheri zitakwenda kupatikana kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fika hapa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, utajihakikishia kuipata at-tanwirul jasadi ambayo kwayo bila shaka kwa wale ambao walipewa ahadi nyingi hazikutimia, basi tumia tanwirul jasad. Tunaamini kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kutumia nuru, mvuto na mapenzi ambayo atakayojikita baina yako, bila shaka yale mazuri ulikuwa ukitamani kuyapata yako njiani, yako jirani, yanakuja. Ni wewe tu kuchukua hatua kwa huruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, majambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Tupigie kwa namba hizo ili uweze kupata Ni kupata dawa yako hii bora kabisa ya Tanwirul Jasadi, na majambo yatakwenda kati ya hali iliyokuwa bora kabisa. Bila kusahau tunayo pia dawa yetu madhubuti sana sana sana, kwa maana Azaitun Nabati. Hii ni mafuta mujarabu mno ambayo kwayo yanaweza kuondosha mashakili ya aina kadhaa, ikiwemo mashakili ya kishaitani na mashakili yanayosababishwa na masala ya kisihiri, kwa maana ya uchawi katika mazingira kama haya. Kuna watu wanashtakia kunako ganzi katika miili yao, ima kwa utaratibu wa aina mbili, ima kuna masala yanasababishwa na masu shayatini au masu sihria fi jismi, yanasababishwa na masala ya kishaitani katika mwili au uchawi katika mwili. Ima kuna mwanadamu ambaye mfumo wake wa damu umekuwa hauendi vizuri, kwa maana yake unampata mwanadamu huyu akishtakia na kusimulia kunako masala mazima ya ganzi katika mwili wake. Tumia zaitun nabati hii ili uweze kuepukana na masala yanayotokanayo na ganzi katika mwili wako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kuna watu wanashtakia maradhi ya mwili wao kuwa unawaka moto, tunakwambia tumia zaitun nabati kukomesha kabisa na kusambaratisha kabisa moto ambao umekuzonga na kusumbua na kukutesa kwa muda mrefu, kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Bila kusahau zaitun nabati hii ambayo unaiona hapa ina uwezo mzuri sana wa kusambaratisha yule mtu anayesikia kama kuna vitu vinatembea mwilini mwake. Basi hii zaitun nabati ni mujarabu mno kunako kusambaratisha na kuondosha na kuua kabisa maradhi yatokanayo na masala ya kishaitani au uchawi ambayo anasababisha mtu kuona kama ana vitu vinamtembea mwilini katika mazingira kama haya. Ili uweze kuipata ni kufika bondeni hapa katika hoteli ya Munawara, jirani kabisa na hospitali ya Saifi. Hapo bila shaka una uwezo wa kuipata Azaitun Nabati na kwenda kukomesha mashakili haya kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwambia ni masiku machache mno yaliyobakia, ni wewe tu kuchukua hatua ili kuweza kuipata Zaitun Nabati. Kikubwa tupigie kwa namba hizo unazoziona hapo ili uweze kupata taratibu wa namna gani unaweza kuipata Azaitun Nabati biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na bila kusahau pia hapa tunayo Al-Irham. Al-Irham ni mujarabu sana sana kutengeneza masala mazima na mfumo mzima wa uzazi wa mwanadamu. Ikiwa mwanamume ana mashakili kunako yamekuwa ni mwendo kasi, kwa maana yake anao mfumo jogoo, ikiwa tu ataingia na jambo litakuwa limekwisha, basi tunamwambia tumie Al-Irham ili uwe mlingoti chuma, bendera chuma, kamba chuma. Bila kusahau hii Al-Irham inao uwezo mzuri sana wa kutengeneza utaratibu na kuupangilia utaratibu wa testosterone homoni, hizi homoni ambazo zinafanya kazi ya kutengeneza zile sperms za mwanamume na kumfanya mwanamume kuwa imara kabisa kunako katika tendo zima la ndoa. Bila shaka ukitumia Al-Irham hii, bila shaka utakwenda kuimarika, utakuwa mlingoti chuma, bendera chuma. Halikadhalika Al-Irham hutengeneza mfumo uliokuwa bora kabisa wa oestrogena, kwa maana yake mfumo mzima wa uzazi kwa kina mama. Wewe mama ambaye unapata maumivu makali katika kizazi chako, hasa wakati ukifanya tendo la ndoa, tunakwambia tumia Al-Irham hii, itatengeneza ladha, itatengeneza hamasa, pia kadhalika itatengeneza utaratibu uliokuwa bora na kufurahia kunako tendo zima la ndoa. Bila kusahau inatengeneza ule uwepesi wa mwanamama kupata ujauzito, kwa maana katika mazingira kama haya. Kwa hivyo tunasema kwamba hii Al-Irham ni mujarabu sana kabisa kunako kutengeneza na kuimarisha viungo vizima vitokanavyo na masala mazima ya uzazi kwa mwanadamu katika hali za aina kadha. Nikwambie tu, ili kuweza kuipata Al-Irham yako hii, tupigie simu kwa namba hizo. Fika pia hapa bondeni katika hoteli ya Munawara, jirani kabisa na hospitali ya Saifi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa utaweza kujihakikishia kuipata Al-Irham, na ambao kwa asilimia 89 waliotumia Al-Irham wanaripoti majibu yaliyokuwa mazuri kabisa, kuwa wamepata natija, wamepata matokeo mazuri kabisa baada ya kutumia Al-Irham biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na wewe tumia sababu hii ya Al-Irham ili kuimarika, tumia sababu hii ya Al-Irham ili kurejesha afya na matumaini, na hali kadhalika kutengeneza ladha na hamasa katika tendo la ndoa, ili nawe ufurahie ladha ya ndoa katika Mazingira ya aina kadha. Ili kuweza kuipata fika hapa Munawara Hoteli Bondeni, jirani kabisa na hospitali ya Saifi. Bila shaka utaipata Al Irham, na hapo mambo yatakwenda katika mustawa na hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tupigie kwa namba hizo ili upate taratibu uliokuwa bora kabisa na kheri zitapatikana. Hapa pia ninayo Al-Fuad. Hii Al-Fuad ni mujarabu sana kunako mashaka ya maradhi yatokanayo na moyo. Kwa mtu ambaye ana maradhi ya moyo, moyo umetanuka, moyo mpana, moyo umejaa mafuta, mirija imeziba, basi bila shaka tumia hii Al-Fuad ili uweze nawe kwenda kufurahia na kuona natija iliyokuwa bora kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe umesumbuliwa sana maradhi ya presha ya kupanda, hali kadhalika umesumbuliwa sana maradhi ya presha ya kushuka. Bila shaka tunakwambia tumia Al-Fuad. Ukitumia Al-Fuad hii ambayo namna unavyoiona na utaratibu ambao uliomo ndani ya Al-Fuad hii, bila shaka kabisa tunataraji kuona mashaka tokanayo na moyo yanakwenda kumalizika kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni ripoti baada ya waliotumia Al-Fuad wakitoa ripoti kuwa wallahi hajawahi kuona mabadiliko ya moyo wake. Alikuwa yupo mtu alitumia Al-Fuad, baada ya kutumia alikuwa kila siku atumie dawa, ameze dawa kila siku. Baada ya kutumia Al-Fuad kwa utaratibu wa dozi yake, anasema alhamdulillah, dawa nimeshaacha kutumia na hali yangu imeimarika, niko vizuri kabisa. Nilikuwa sina uwezo wa kutembea hata kwa hatua 10, lakini sasa hivi na uwezo wa kutembea umbali mrefu sana nikiwa salama kabisa, bila kukaa chini, bila kupumzika mahala popote. Na hii ni Al-Fuad ambayo inafanya kazi ya kuweza kusambaratisha maradhi ya moyo. Ikiwa moyo ni mpana, basi Al-Fuad inakufaa sana. Ikiwa wewe una maradhi ya mirija ya moyo imeziba, basi Al-Fuad inakufaa. Ikiwa wewe una maradhi ya moyo mishipa imetanuka, basi tunakwambia Al-Fuad ndiyo mpango mzima ambayo kwayo inaweza kupatikana na tija kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, majambo yakaweza kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Bila kusahau Al-Fuad hii inafanya kazi nzuri sana kunako kutengeneza mfumo mzima wa mapafu ya mwanadamu. Maana yake ikifika mahala wewe ukaona pumzi inakuwa nzito, pumzi inakuwa shida kupumua, basi nakwambia Al-Fuad inafanya kazi nzuri sana kabisa ya kusafisha mapafu na kufanya mapafu yakawa yako salama kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Bila kusahau inafanya pia kutengeneza mfumo wa figo za mwanadamu kukua katika hali iliyokuwa bora, kufanya kazi zake katika utaratibu uliokuwa bora kabisa. Hivyo wewe ambao una mashaka ya figo, una mashaka ya moyo, hali kadhalika una mashaka ya mapafu, basi nakwambia tumia Al-Fuad ambayo kwayo inaweza kumaliza kabisa tatizo hilo la moyo, mapafu, hali kadhalika na figo kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa kwa wale ambao wanasimulia na kusema kwamba figo zake zina vijiwe, basi hii husambaratisha vile vijiwe na kuvunja vunja kabisa, na maradhi hayo yakaweza kukuepuka kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tumia Al-Fuad ili kuwa imara, kuwa na afya iliyokuwa bora, na majambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala biidhnillah. Naam, bila shaka pia hapa mkononi mwangu ninayo Al-Humma. Hii Al-Humma ni moja katika dawa mujarabu sana kwa watu wenye maradhi ya maumivu, haswa kwa yale maradhi yenye asili ya kuwa yanahamahama. Maana yake kuna mtu anashtakia ana maradhi, mgongo wake unamuuma sana, kwa maana spinal cord tayari ina mashaka ndani yake, basi tunakwambia maumivu yataondoka na utakuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Bila kusahau kuna watu wanashtakia maradhi ya kuwa wanaumwa na matumbo, kuna mtu anashtakia anaumwa na kichwa sana, ndo maradhi yake. Kuna mtu anashtakia miguu inamuuma sana katika mazingira kama haya, basi tumia Al-Humma. Hii ndiyo muafaka kabisa kunako mashakili ya maumivu. Ukijihisi tuko na maumivu ambayo yanakupata leo unakuwa salama, kesho na maumivu, mwili unauma katika mazingira kama haya, basi tumia Al-Humma. Hii ni mujarabu sana kuondosha maumivu ya mwili katika hali iliyokuwa bora. Kwa hivyo nikwambie tu ndugu unanifuatilia kwa muda huu kwamba ili Kuipata Alhumma ni wewe kufika hapa Bondeni katika hoteli hii ya Munawara, jirani kabisa na hospitali ya Saifi. Hapa bila shaka unaweza kujihakikishia kuipata Alhumma biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na unaweza kwenda kuripoti taarifa iliyokuwa bora ya kuondokana moja kwa moja na maumivu ya hapa na pale, na haswa ukizitumia kwa taratibu wake, kwa maana ya dozi yake kamili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapo majambo yatakwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Pia bila kusahau tunazo dawa nyingi, mfano kwa mtu mwenye maradhi ya macho, hali kadhalika kuna mtu ambaye ana maradhi yaliyomzonga, kizazi kina shida, kizazi kinatengeneza utandu, kinatengeneza michubuko na mfano hayo, basi huyo special yake kabisa ni kutumia Al-Intian ambayo kwayo utaweza kuiona muda mchache ujao biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bila kusahau ipo pipi ya maajabu, na yenyewe pia tutaieleza kwa ufasaha uliokuwa bora kwa huruma tukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Pipi ya maajabu huipati mahala popote isipokuwa utaipata kwetu, ili nawe ukashuhudie maajabu kem kem biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.